Na miundombinu itakayowasaidia wanafunzi na wafanyakazi wenye mahitaji maalum kupata huduma ndani ya jengo hili bila usumbufu. Kwa mantiki hii, mradi huu utakuwa wa faida kwa taasisi kwa kupunguza kero za upungufu wa ofisi kwa watumishi na madarasa kwa wanafunzi. Manufaa ya mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yafuatayo ni manufaa ya mradi wakati wa utekelezaji na baada ya kukamilika. Ajira za muda mfupi na mrefu kwa siku, watu wapatao 87 wanapata ajira za muda mfupi kila siku na watu 18 wamepata ajira za kudumu za ajira za muda mrefu. Fursa kwa wazabuni mbalimbali kupata kazi za kuleta vifaa vya ujenzi ikiwepo kokoto na saruji. Ukamilikaji wa jengo hili utaongeza ufanisi katika ufundishaji na kujifunza, kuongezeka kwa udahili na hivyo kuongeza mapato ya taasisi. Hitimisho. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, taasisi inaishukuru serikali kupitia Wizara ya Fedha kwa kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya kimkakati yenye lengo la kuiwezesha taasisi kuendelea kutoa huduma kwa ufanisi zaidi kupitia maboresho ya miundombinu ya kusomea.
Huu ni ubunifu mzuri ambao tumeushuhudia. Sasa tunavyo vyuo vingi Mbeya, ningetamani vyuo vingine waje wajifunze hapa TIA, kwa sababu unapotumia mapato yako ya ndani kujenga miundombinu, mradi unaogharimu zaidi ya bilioni 3, huo ni ubunifu wa hali ya juu sana. Kwa kweli sisi tuwapongeze sana, tuwapigie makofi mengi sana. Sasa jambo lingine ni kwamba ni vyema hiyo tarehe 25 mpaka tarehe 30 hivi mwe mmeshamlipa mkandarasi ili aweze kukamilisha hiyo mwezi Novemba kama alivyosema, mwezi Disemba kama alivyosema. Ni imani yangu kwa spidi ya mkandarasi ana uwezo wa kumaliza mradi. Amefikia hatua nzuri na amejenga kwa kiwango kizuri, na sisi tumekiona, japokuwa sisi sio mainjinia, lakini tunaangalia kwa macho, tunaona kwa macho tu kidogo, tunaona kaenda vizuri. Kwa hiyo mimi rai yangu ni kwamba mmalize kazi. Ukishalipwa hizo hela kwenye tarehe 25 mpaka tarehe 30, basi kimbizana kazi usiku na mchana umalize ili mradi tuanze kuutumia wanafunzi wa TIA ulioko mkoani Mbeya. Lakini pia niendelee kuwaomba kuendelea kuwa wabunifu kwa hicho mlichokifanya hapa na vyuo vingine wakifanya hivi, naamini tutakuwa tumemsaidia sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kujenga miundombinu sisi wenyewe ya kuanzia. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi, ila nimpongeze sana mkuu wa kampasi hii kwa namna ambavyo ameendelea kusimamia na kushirikiana na mkandarasi vizuri. Ni matarajio yangu kwamba tunakwenda kuacha alama kubwa na mkuu wa campus unaenda kuacha alama kubwa, kwa sababu umejenga majengo kipindi chako kwenye ubunifu mkubwa. Maana yake ni kwamba wewe umefanya kazi yako vizuri. Hongera sana ndugu yangu.
Asante Mheshimiwa.
Basi baada ya kusema hayo, niwapongeze pia walimu wa chuo hiki kwa kuendelea kufanya kazi vizuri, kwa sababu hatujasikia malalamiko ya aina yoyote kuhusiana na chuo hiki, na kimekuwa ni chuo bora, chuo ambacho ni kimbilio la watu wengi. Hakika nyie mnafanya kazi yenu vizuri na mnamwakilisha vizuri Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba mnakuza elimu nchini, hasa masuala ya mahesabu, na tunahitaji wahasibu wengi, matumizi ya fedha pia tuweze kudhibiti, maana kuna wengine hela wakiipata wanachanganyikiwa, lakini naamini wanaosomea mambo ya uhasibu hela wakizipata wanapiga kidogo tu kawaini, zingine wanaendelea kutumia kwa ajili ya matumizi ya maendeleo ya familia.
Kama ulivyosema, wajitahidi kukamilisha kazi kwa wakati, lakini pia client, kwa sababu mkandarasi hapo umemsikia anasema kwamba ili akamilishe kazi yake ni kutegemea malipo ambayo ameomba. Kwa hiyo tunasisitiza pia client, kwa maana washtari, waweze kufanya malipo ili mkandarasi aweze kufanya kazi yake na akamilishe kazi kwa wakati.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.